Ya kudungwa kwenye makalio na wakazi wa wadi ya South Gem kufuatia mzozo mkali kati yao. Kwingineko, zaidi ya wakimbizi 300 kutoka Nakuru wameiomba serikali kutatua mizozo ya ardhi ambayo imedumu kwa miaka mingi. Kevin Nyapara na mengi zaidi ndani ya mseto wa kaunti.
Diwani wa wadi ya South Gem Brian Anyango Obiero almaarufu Otuom Polo ameendelea kupokea matibabu baada ya kushambuliwa kwa visu na wakazi wa wadi hiyo. Kwenye hafla ya mazishi, inasemekana kuwa Otuom Polo amekuwa akizozana na wenyeji kwa masuala ya anuai ambaye yalichochea kushambuliwa kwake. Kwingineko, wakimbizi wa ndani kwa ndani mjini Nakuru wamewasilisha malalamishi yao ya kuishi kwa miaka mingi bila kupata hatimiliki ya ardhi ya kuishi.
Tuko na shamba letu, shamba liko hapa Kiambogo, 100 acres, 120 acres. Since 1974 hakuna mtu, inapandagwa, watu wanakomboleshwa ndani.
Wakimbizi hao kupitia shirika la wakimbizi wa ndani wa Kenya KIDPO wamewataka washikadau kuhusika kukomesha vizuizi vya kupata mahali pa makazi na kuhakikisha kila Mkenya amewezeshwa kupata hatimiliki ya ardhi.
Wacha hiyo subira yetu wakubwa wasikie, rais wetu atuone na atusikie, deputy wetu atusikie ya kwamba tumesubiri miaka mingi. Hiyo miaka ni mingi sana, kwa sababu wale walipewa wa mbeleni wamejenga makao yao, wameendelesha maisha yao, lakini sisi tuko pale pale.
Na akina mama na wasichana kutoka Kisamis, eneo bunge la Kajiado Magharibi, wamehudhuria mkutano wa kutetea haki za wanawake ulioongozwa na kundi tofauti tofauti za kutetea haki za mtoto wa kike. Mkutano huo ulilenga kuwaelimisha na kuwapa msingi wa uongozi akina mama ili kukabiliana na changamoto wanazozipitia katika jamii ya Kimasai.
Ah, mimi.